Security wasaidie wasongeshe umati nyuma kidogo, ndiposa kwaya zipate mahali pazuri pa kusimama wanapomtukuza Mungu kwa njia ya nyimbo. Security tuongoze, msongeze hawa watoto nyuma kidogo, ndiposa stage iwe kubwa kiasi. Tunapomtukuza hapa mbele, tunapomtukuza Mungu tupate stage nzuri. Barikiwe, karibuni Bomet.
Lazaro toka kaburini, ni sauti yake Mwokozi. Inamuita we Lazaro, Lazaro katoka haraka. Lazaro, Lazaro katoka haraka. Lazaro toka kaburini, ni sauti yake Mwokozi. Anamuita we Lazaro, Lazaro katoka haraka. Tuwasafiri wapitaji, japo mateso yatusonga, tusife moyo tutashinda, tusife moyo tutashinda.
Wale wamesimama hapo, kiongozi waketi.
Sio kwetu, tuwasafiri wapitaji, japo mateso yatusonga, tusife moyo tutashinda, tusife moyo tutashinda.
Angalia line, usonge nyuma.
Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Tunapotengana na ndugu wapendwa wetu kwa huzuni, wengi wakosa tumaini ya kuonana juu mbinguni, ya kuonana juu mbinguni. Tunapotengana na ndugu wapendwa wetu kwa huzuni, wengi wakosa tumaini ya kuonana juu mbinguni, ya kuonana juu mbinguni. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani. Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani.
Matutu kwaya waweze kuja mbele. Uko nyuma yao. Matutu kwaya.
Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani.
Matutu ya machi wakiingia na hii side ingine. Matutu kwaya waingia na hii side ingine.
Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo, tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani.
Tueni Matutu kwaya akisimama. Matutu kwaya waingie na hii side ingine. Wakitoka na huku.
Mateso yatakoma, Mwokozi arudipo,
Matutu kwaya.
Matutu Station, Matutu Station wote wakuje mbele kwa wimbo.
tutaishi na Bwana katika nchi ya amani, katika nchi ya amani.
Matutu Station. Nimeona Matutu kanisa, nataka Matutu Station.
Wa Eronge Adventist, na aliona ni vema aweze kuwa pamoja nasi hapa na tena aone watoto wake vile wanaendelea. Tunashukuru sana. Huyu ni baba wetu ambaye ni mpenda watoto, kwa hivyo atapata nafasi aweze kukaa hapa akingoja nafasi aweze kuelekezwa mahali ataweza kusimama kwa dais, kisha baadaye aweze kukagua parade. Asante sana. Asante sana. Kwa hivyo amepewa kiti. Kama kawaida, vijana wanataka kutoa saluti ndio kisha watoke. Thank you. Kumbuka ya kwamba hawezi kutoka kama trakta, ni lazima watoke kwa njia inayofaa. Thank you sana vijana wakiongozwa na Mayore na kijana mwingine hapo katikati na wasichana huko mwisho. Thank you, wanatoka kwa mwendo wa haraka sana.
Tunao waliotualika katika mtaa huu, mtaa wa Sigor, kutoka mtaa wa Matutu na ndiposa na mtaa wa Manga ambao tuliweza kukaribishwa katika mtaa huu wa Sigor. Hivyo basi, wapenzi wasikilizaji na wapenzi watazamaji, wote tungependa tuwakaribishe katika tamasha yetu ya leo makuu. Na bila shaka unapoona mbeleni mwetu, maana mwendo wa asubuhi tuliweza kuisha kupeperusha bendera ya taifa. Kwa karibu kabisa tuna bendera ya wana mabalozi, na bila shaka tuna bendera ya watafuta njia, na bila shaka tuna bendera ya wana wavumbuzi ambayo itakaweza kutamatisha. Bila shaka wanaoingia mbeleni mwetu ni wana wavumbuzi walio katika mabano ya miaka 4 hadi miaka 9. Jinsi unavyoona, jinsi wanavyoingia, ikiwa bado tu ni matayarisho kabambe kwa minajili ya kuweza kupeperusha bendera zetu. Na basi nikukumbusha kwamba maana nasi tuliweza kutua katika mtaa huu siku ya Jumapili, na bila shaka tumeweza kuwa humu humu katika wiki mzima, na bila shaka leo ikiwa ni siku ya saba ya Sabato, basi leo tutaweza kutamatisha kongamano letu kuu katika mtaa huu wa Sigor, ikiwa kongamano la vijana wadogo. Na basi wanaoingia mbeleni wetu ni wana wavumbuzi walio katika mabano ya miaka 4 hadi miaka 9. Na bila shaka tunao watafuta njia mitaa mbalimbali wakiwa wameunganika kwa minajili ya kuweza kufanya kongamano hili kufana kabisa. Na basi wakiwa maana ndio wanazidi basi kujiandaa kwa minajili ya kuweza kuona maana bendera zetu zitaweza kupeperushwa. Maana watakaoweza kupeperusha bendera zetu nao si wengine bila shaka ni wana Karabatis ambao wataweza kuongozwa na komanda wetu mkuu atakayetoa amri kwa minajili ya kuweza kupeperusha bendera zetu. Basi waliofanikiwa kufika katika uga huu wa siku ya leo, nanyi tungependa tuwakaribishe muweze kuunganika nasi, maana siku mzima tutaweza kuwa huku huku, na bila shaka leo ikiwa ni siku ya mwisho kabisa tutaweza kutamatisha kongamano letu la vijana wadogo. Maana jinsi unavyoona tuna gwaride letu kuu, maana muda si muda wataweza kupita mbeleni mwetu, na bila shaka tunaye mgeni wetu mashuhuri makuu ambaye bila shaka naye ataweza kukagua gwaride letu kuu ambalo limepangwa na watafuta njia wetu kutoka Bomet Station, na wengine wanatoka katika Matutu Station, na bila shaka Manga Station ambayo tumeweza kuunganika kufanikisha mambo haya makuu. Basi ikiwa basi nanyi mnavyoona kwamba mambo yakiwa shwari kabisa, maana muda si muda wataweza kujipanga. Na basi walio mbeleni mwetu, kama jinsi nilivyokujuza ya kwamba ni watafuta njia walio katika mabano ya miaka 4 hadi miaka 9.
Na bila shaka mbeleni mwetu tunao bendera ya taifa ambayo ilishakwisha peperusha mwendo wa asubuhi. Na kwa karibu kabisa tuna bendera ya vijana wanaojulikana kama Young Adults. Ikifuatwa kwa karibu kabisa tuna bendera ya wana mabalozi wanaojulikana nao kama wana Ambassadors. Na karibu kabisa tuna bendera ya watafuta njia wanaojulikana kama wana Pathfinders. Na bila shaka inayotamatisha awamu ya mwisho ni bendera ya wana wavumbuzi wanaojulikana kama wana Adventurers kabisa, ambao ndio wachanga kabisa. Maana basi naona ingia mbeleni mwetu ni kikosi kichanga kabisa. Bila shaka wanazidi tu kupewa mwelekeo na makamanda wetu ama wana parade marshal kwa minajili ya kuweza kupanga gwaride letu kuu. Na bila shaka nasi tulifanikiwa kuwa na wana mabalozi, na bila shaka nao utaona muda si muda, na bila shaka idara ya viongozi wetu ambao wanaozidi kutuongoza katika mambo haya, bila shaka nao wataweza kuwaona. Ikiwa basi tu nasi tunazidi tu kujitayarisha kwa minajili ya kuweza kufanikisha mambo haya. Na basi wanaokanyaga mbele yetu, kama jinsi nilivyokujuza kwamba ni wana wavumbuzi ama wana adventurers walio kati miaka 4 hadi miaka 9. Na bila shaka unapoona mwendo wa nyuma kabisa ni viongozi wao wanaozidi kuwaleta ama kuwapa moyo kabisa kwa minajili ya kuweza kuwa katika kikundi hiki. Ndio kikundi kichanga kabisa, maana wako katika miaka 4 hadi miaka 9. Wanapofika miaka 9 bila shaka wanaweza kuvuka katika kikundi kingine kinachojulikana kama watafuta njia. Naam kabisa, kama unavyoona kwamba gwaride letu la siku ya leo tunazidi tu kujipanga, maana jinsi nilivyokujuza, maana ni mitaa mitatu tumeweza kuunganika kwa minajili ya kuweza kufanikisha awamu ya siku ya leo. Na bila shaka siku ya leo tunao mgeni mkuu ambaye atakaweza kukagua gwaride letu kuu. Basi nawe zidi kuwa anga kuandamana nasi hadi tamati. Wana mabalozi ama wana ambassadors ambao nao wanazidi tu kujipanga, baadhi nao kuonyesha uwerezi wao ama kuonyesha mambo yao makuu jinsi, maana tumekuwa katika uga huu kwa wiki mzima, na bila shaka tumeweza kuona neema ya Bwana. Na basi nao Waswahili walisema kilicho na mwanzo na bila shaka hakiwezi kukosa na mwisho. Maana leo ikiwa ni siku ya mwisho kabisa, na tutaweza kutamatisha kongamano letu kuu, na bila shaka siku ya kesho, siku ya Jumapili, na tutaweza kufunga virago vyetu kuelekea katika mitaa zetu mbalimbali. Maana humu humu tumeweza kuwa ni kongamano la mwaka wa 2024, na bila shaka tena Mungu akitujalia tena tutapatana kongamano lingine la mwaka wa 2025. Na basi bila shaka nami ninazidi kukupa burudani, nami niliye nyuma ya bomba, bila shaka nami ni MC Juma, zidi kuandamana nasi hadi tamati basi. Maana jinsi nilivyokujuza kwamba maana muda si muda.
Okay, thank you very much. Mtangazaji mwenzangu, asante sana. Asante sana. Ningependa kusema ya kwamba sasa imefika wakati tumeanza kuona paredi ikianza kupangwa. Nimeona wale wa matutu ambao tayari wamejipanga, ambao wanatembea sawa sawa. Ningependa kusema ya kwamba parade marshals, kwa sababu ya wakati, tafadhali tuweze kutembea haraka kidogo. Tafadhali parade marshals, parade markers, tembea haraka kidogo kwa sababu ya wakati. Hivyo hivyo, thank you so much. Hapo ni sawa, hapo ni sawa. Nyorosha mguu, nyorosha mguu. Asante Pastor Kiche, hata wewe nimeona unang'ang'ana kabisa uhakikishe watoto wote wako kwa laini. Okay, sawa. Tena ulikuja ukafanyaje? Tulielewana haraka kidogo. Sawa, hivyo hivyo hivyo. Thank you, thank you so much.
Mungu akubariki sana. Haya, ningependa kuona Manga, sijawaona wakiingia. Manga sijaona wakiingia. Okay. Bomet nao nataka kuona wakiingia. Nimeona Matutu wakiingia, sawa kabisa. Thank you so much. Nao wengine nataka kuwaona wakiingia. Pastor Kicha anang'ang'ana huko kuhakikisha mambo iko sawa. Thank you, thank you. Hao wameng'ara sana na wameonekana wako tayari kabisa kabisa kabisa. Sawa. Ndio wanajipanga. Mgeni wetu wa heshima ambaye ni Principal wa Eronge, tunasema hao watoto ambao wako mbele, they are between age 4 and age 9, wanaitwa adventurers. Uniform yao ndio hiyo. They are normally in a navy blue bottom and a white top. Ni watoto wachanga lakini wameamua kwamba wataweza kufanyia Mungu wao kazi. Ndio sababu wametoka mbali na wameamua kuja hapa kwa minajili ya kufanya kazi ya Mungu. Tunashukuru sana kwa sababu ya hao. Na wale ambao mgeni wetu unaona wako na forest green bottom and a white top wanaitwa Pathfinders. The Pathfinders are between age 10 and 15. Nao ni wakubwa kidogo. Waliamua kwamba ni vizuri watafute njia ambayo inawapasa maishani mwao, na hiyo ni njia ya kumjua Mungu, na ndio sababu wamekuja sehemu hii kuhakikisha ya kwamba wameambia watoto wengine wa pande kwamba Mungu anawapenda sana. Tayari jana tulifanya outreach, na tunashukuru sana Bwana Principal kwa sababu ulitupatia gari ambayo ilipeleka wale ambao walienda nje kwa outreach, na hizo familia ambazo tulitembelea walifurahi sana, na Mungu akasema kwamba mubarikiwe sana. Kwa hivyo thank you so much Bwana Principal, tunashukuru kwa yale yote ambayo unatusaidia. Sasa wale wengine wote ambao wako huko juu ni the community, wale ambao wanatoka round, na walisema leo ni lazima wawe hapa waone vile mkutano utafungwa na waone wale wageni wote ambao watakuja hapa kwa sababu ya mpangilio wa leo. Asante sana the community kwa sababu mmekuwa watulivu sana na mmetuelekeza vizuri na ninyi mwao kwa ile kazi ambayo ulifanya. Mungu awabariki sana. Challenge ambayo tulikuwa nayo ni ya maji kidogo tu, lakini sisi kama wana Pathfinders and Adventurers huwa tunajua hiyo ndio sasa tunaita camporee, kwa sababu maji ikikosa, what are we supposed to do?
Tumulike pale.
Nyumbani tumezoea maji ya tank, maji ambayo iko karibu kwa mfereji, lakini hapa tulikosa kidogo, tukatembea kidogo kutafuta hiyo maji na tukapata.
Other side.
Kumbe hiyo maji ni kawaida, lakini Mungu anatupenda sana. Thank you so much. Hao ni Manga. Wamefanya vizuri sana kuhakikisha uwe mara moja abantu abang'aini nagokire sana Manga abantu abang'aini ninwe mbuya mono sana ase eng'encho yokwebanga igo eparedi esuke iga echichang'e na iwe still like that. Mungu awabariki sana. Matutu nanyi mkifanya the same itakuwa vizuri sana. Alafu Bomet nanyi jipange hapo katikati sawa sawa, ndio tuweze kuleta mgeni wetu aweze kukagua hiyo gwaride. Thank you so much Manga. Ai, ai. Tembea. Asante sana. Vijana wazuri sana wanatembea wakichunga laini zao, partner zao, sawa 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 kabisa. Thank you so much. Mungu awabariki. Hiyo inaitwa Mark time. March. Mark time. March. Asante sana. Sasa ninajua ni hii sehemu ingine ambayo inaitwa Matutu. Ni kana kwamba Matutu ni watu. Haya, wanatembea sawa. Kanyaga. Eugene. Haraka kidogo kwa sababu ya wakati. Tembea. Tembea. Haraka kidogo. Okay, kufikia hapo ningependa Kumpisha mwenzangu mtangazaji ndio aweze kuendelea kutoka hapa. Mtangazaji mwenzangu.
Asante sana. Basi kama jinsi tumezidi kuambiwa kwamba na basi wanaozidi kukanyaga mwendo wa taratibu kabisa anawatafuta njia kutoka mtaa wa Matutu, na basi wale walio katika mwisho kabisa bila shaka ni Wanamanga, na bila shaka tukiwa basi tunaongoza wanaotoka katika mtaa wa Bomet na wataweza kuunganika katikati la jukwaa hili, ikiwa basi wanazidi tu bado tu kujipanga, ndiposa muda si muda wataweza kupeperusha bendera zilizo mbeleni mwetu kama jinsi nilivyokujuza mwendo wa asubuhi, maana tuliweza kwisha kupeperusha bendera ya taifa kama jinsi ilivyo heshima na lazima ya bendera ya taifa hupeperushwa mida ya asubuhi asubuhi, na bendera zilizosalia basi nazo kwa muda huu taweza kuzipeperusha. Na basi walio mbeleni mwetu ni wana wafumbuzi walio kati ya mabano miaka 4 hadi miaka 9, na basi hao wanaingia mwendo wa polepole, basi wanatoka katika mtaa wa Matutu wakiwa wanaongozwa na wanabaridi Mashar, wakiwa wanapeana amri kwa njia ya taratibu kabisa. Asante sana. Kama jinsi wanakanyaga mwendo wa polepole, kama jinsi unavyoona wanakanyaga mwendo wa taratibu kabisa.
Okay, sawa kabisa. Wale ambao mnachukua picha na simu hapo katikati, tuliwaambia kwamba tuko live. Tafadhali kumbuka hiyo kamera ya yule ambaye anatuchukua live, tafadhali msiwe mnaleta challenge pale. Hakikisha ya kwamba unakuwa nyuma ya kamera hiyo tafadhali. Tafadhali twawaomba kabisa kwa unyenyekevu. Bado kwako.
Safi kabisa, kama jinsi tumejuza ya kwamba maana katikati mwetu, maana kuna mpiga picha wetu ambaye maana tumo live kabisa, na basi jinsi mnapomuona kwamba tumo hanga kabisa, na basi maana nazidi kuona gwaride la siku ya leo linazidi kuwa anga kabisa, maana basi wanaozidi kuongoza gwaride letu la siku ya leo ni wanabaridi Mashari ambao wametwikwa majukumu makuu na kuweza kuongoza gwaride letu la siku ya leo. Maana nasi tuliweza kutoa humu katika siku ya Jumapili, na bila shaka tumeweza kuwa katika uga huu wa Sigor kwa wiki mzima, na bila shaka tumeona mkono wa Bwana, bila shaka ameshikilia hali ya anga, bila shaka imekuwa shwari kabisa, na bila shaka siku ya leo tutaweza kufika tamati mida ya jioni jioni. Maana basi kabisa ni kujulisha kwamba wanaingia kwa mwendo wa taratibu kabisa. Hao ni wana Matutu, walio sehemu ya mwisho kabisa ni wana Manga, na bila shaka ambao wataweza wamejaajaa katikati, bila shaka ni wenyeji wanaotoka katika mtaa wa Bomet. Maana jinsi ni kwamba muda si muda, maana tumebarikiwa kuwa na mgeni wetu mkuu ambaye atazidi.
Pastors, tunawakaribisha sana. Asante kwa kufika. Mungu awabariki sana. Na elder wetu ambaye ni Kefa, thank you for coming. Mungu awabariki sana. Asante kwa kufika. Tunashukuru sana. Pastor Amos, karibu sana, ambaye ni advisor wa Youth Ministries, Senior Youth Ministries, Nyamira Conference, karibuni sana. Pastor George ambaye ni director wa Youth Ministries katika Nyamira Conference. Naye Pastor Job ambaye ako in charge of Personal Ministries Nyamira Conference, tunashukuru sana, karibuni. Na kiongozi wetu ambaye ni Elder Kefa ambaye Ni coordinator wa youth wote, senior youth wote katika conference yetu ya Nyamira, asante kwa kufika. Enyewe mmefika at the right time, kwa hivyo tunashukuru sana kwa sababu mmefika. Asante. Tulikuwa tunaendelea kupanga waride ndio tuweze kufanya flag raising ceremony, kisha baadaye tuwe na inspection na mwisho tutakuwa na march pass. Kwa hivyo ningependa kumleta kiongozi wetu ambaye ni Bernard Sangwera. Sijui Bernard Sangwera, sijui ako wapi. Nashukuru sana kwa hii sehemu ambayo imebaki. Ningependa kupatia nafasi ukuje hapa juu ndio uweze kuendelea, kisha hiyo sehemu ambayo imebaki uweze kumaliza. Karibuni sana, thank you.
Asante sana kiongozi. Basi ningependa kusema kwamba sasa washamaliza kuandaa hiyo waride. Hivyo basi tunalolitarajia sasa ni mgeni mkuu kwa ajili ya kupeperusha bendera. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya wageni ambao tumekuwa tukiwasubiri. Mungu wetu wa mbinguni amewapa neema za usafiri na wamefika. Viongozi wetu kutoka Nyamira Conference, asante sana kwa kusuru ambayo imejumuisha Matutu Station pamoja na Manga kutoka Nyamira Conference, pia na Bomet Station ambao wamekuwa wa host. Mungu awabariki sana. Amekuwa mwaminifu, amekuwa pamoja nasi licha ya kwamba changamoto tumezipitia upande huu ni jambo la kawaida kwetu. Labda mgeni ndio ameshangaa sana, mbona tunateseka hivi. Basi kwa sababu ya muda, ningependa kuona anayesimamia waride hii ambaye ni Jonathan. Jonathan, naamini kwamba sasa umeandaa kila kitu. Sasa kazi kwako Jonathan. Jonathan, mahali popote ulipo, naomba kwamba sasa ukaweze kuchukua sehemu hii, ndiposa ukaweze kuleta wageni hapa mbele. Mgeni mkuu utamweka kwa dais, ndiposa tuanze mambo ya kupeperusha bendera. Jonathan, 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 mahali popote ulipo, kuna cable ya phone charging, kama imepotea yako uje hapa mbele, iko hapa mbele pamoja na Biblia zote ziko hapa, uje uchukue kama ni yako. Karibu sana Jonathan. Wana ambassador wanapoendelea kujipanga sawa sawa. Jonathan, sasa ni kwako. Sawa, namuona Mr. Nyasetia, naomba tafadhali dakika moja. Elder Nyasetia, dakika moja. Elder Nyasetia.
Asante sana. Basi kama jinsi mnavyoona, basi gwaride letu kuu ikiwa basi wamesimama katika masimamo yao rasmi, basi walio mbele kabisa ni wana wafunguzi, na bila shaka walio upande na upande basi nao ni watafuta njia, maana muda huu basi ambao umesalia basi tu ni kupeperusha bendera. Basi.
Basi Nyang'ate ndio huyo anakuja. Wow, this is good. Kumbuka siku ya leo ndio siku yetu tunasherehekea Sabato takatifu. Tuko katika Kambori. Kambori iliisha jana, ila tu tunalolisubiri siku ya leo ni mgeni mkuu kutangaza masaa ya jioni baada ya awarding kwamba sasa Kambori ya 2024 Imefungwa rasmi na tutangazie labda mwaka ujao tutakuwa Camporee pande gani. Asante sana, wanatembea vizuri sana. Mungu awabariki.
Asante sana basi, maana leo ikiwa basi ni siku ya Sabato takatifu, maana nasi kongamano letu siku ya jana, siku ya Ijumaa, tuliweza kufika tamati ama mwisho wake rasmi, lakini bila shaka siku ya leo ya Sabato itaweza kufunga milango lake rasmi la kongamano la mwaka wa 2024. Maana basi muda huu ambao umesalia, maana ni kupeperusha bendera zetu, alafu ndipo maana jinsi anavyo unaona mbele yetu.
Tunawaomba tafadhali kwa sababu ya muda. Okay, asante sana. Thank you. Tunaomba msaidie huyu mtoto, huyu anachukua waya. Tafadhali tusaidie huyu mtoto. Wanaokuja sasa ni parade marshals waje kwa ajili ya kunong'onezea mgeni mkuu na wampe ratiba ya kitu ambacho kitakachofuata. Wana adventure wamechoka, lakini ni muda mfupi tu tutamaliza. Najua wao wanachoka haraka sana, tunawaelewa. Sasa adventure nyote msimame. Very good. Good. Panga laini vizuri, hakikisha kwamba umesimama vizuri kabisa. Hivyo kumbuka kwamba mko hewani, na tuliwatangazia hapo awali kwamba tuko hewani ya live, na tukawakumbusha kwamba link ni MCP Media, MCP Media. Ukibonyeza hapo utaweza kutupata kutoka maeneo haya. Jonathan ndio huyo anaomba nafasi kwamba mgeni mkuu, na kuomba kwamba uniruhusu nikaweze kukupeleka kwa dais ili kwamba tukaweze kufanya sehemu ya kupeperusha bendera. Amekubali. Tunashukuru sana mgeni wetu. Baba wetu wa mbinguni akubariki sana. Unajua sio rahisi hivyo, sio rahisi. Analeta viongozi wa Nyamira Conference, wa Bomet Station, hivi kwamba wasimame hapa mbele, pia na wageni wetu wakuu waliokuwa wanahubiri katika maeneo haya wataletwa hapa mbele. Anayetangulia ni Pastor George Ondiek kutoka Nyamira Conference, our youth director. Anayemfuata ni chairman wa Youth Nyamira Conference. Tunashukuru sana, Nyang'ate kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Pia wageni wetu wakuu ambao wamekuwa wa manufaa sana katika jamboree yetu wanatembea taratibu. Wow, this is good. Kumbuka leo ni Sabato takatifu na tuna furaha sana kwamba wageni wetu wameweza kututembelea. Wow, Mungu awabariki sana viongozi kutoka Nyamira Conference pamoja na maeneo haya ya Bomet Station. Mgeni mkuu pia naye ameweza kukubali, anapelekwa kwa dais ndiposa tufanye sehemu hiyo ya kupeperusha bendera. Asante sana. Naona wanatengeneza nafasi mahali ambapo mgeni mkuu sasa atakuja asimame katikati kwa ajili ya Kuomba nafasi kwamba sasa turuhusu tukaweze kupitisha gwaride hii mbele yenu. Asante, mgeni mkuu ndio huyo ameingia kwa dais. Atasimama hapo juu kwa dais. Anaomba nafasi kwamba sasa turuhusu tukaweze kuleta Kalabatis kwa ajili ya kupeperusha bendera. Kwanza tutafanya scarfing, yeye atavishwa scarf pamoja na wageni wengine, ndiposa tukaweze kufanya sehemu. Naomba first aider mmoja aende pande ile atusaidie. First aider mmoja aende mkono wangu wa kulia ndiposa aweze. Asante sana, asante kiongozi, asante sana. Wanaokuja ni Kalabatis, watakuja hapa mbele, kisha scarfing ifanywe. Naomba Jonathan uturuhusu tukuamurishe kwamba ufanye kwa haraka tafadhali. Watu wote, asante, asante sana. Now it is scarfing. Jonathan, please. Thank you. Dada Evelyn, please. Dada Evelyn, muda umeenda sana. Good. Now they are coming for scarfing.
Asante sana. Basi mwenzangu, kama jinsi unavyoona mbeleni mwetu, maana tuna wageni wetu wakuu kutoka conference yetu kuu ya Nyamira, na basi muda ambao unafuata basi kabisa utaweza wanaoingia basi ni wana Karabatis, maana wataweza kuwekea mgeni wetu mkuu. Asante sana. Basi na aliye mbeleni mwetu basi nasi mwingine naye ni Eugene Anunda anayeona kwamba mambo yamo shwari kabisa, basi na anamwomba ruhusa ya kuweza kumwekea basi ambaye aliye pembezoni mwisho kule ni mgeni wetu mkuu, na bila shaka muda si muda ataweza kukagua gwaride letu kuu, ikiwa basi maana ni matayarisho tu madogo, maana muda si muda tutaweza kupeperusha bendera zilizo mbeleni mwetu, na ndiposa wataweza kukagua gwaride kuu, ndiposa nayo za gwaride mzima wataweza kupita kwa minajili ya kuweza kupeana heshima ya mwisho, na ndiposa utaweza kutamatisha awamu ya kuweza kupeperusha bendera zetu za idara zetu mbalimbali. Basi wakiwa washakwisha kumaliza, na basi nao wanaondoka kwa minajili ya kupisha kikundi cha pili ambacho kitaweza kupeperusha zilizo mbeleni mwetu. Maana nikujuza kwamba tunao bendera ya vijana, tunao bendera ya wana mabalozi, tunao bendera ya watafuta njia, na bila shaka bendera ya wafumbuzi itaweza kutamatisha awamu hii ya pili.
Wanaochukua picha, tukumbuke tafadhali, tuko hewani. Sasa Pastor Job Mong'are kutoka Nyamira Conference pia atavalishwa scarf. Nashukuru kwa kukubali. Asante sana Pastor, Mungu akubariki sana. Itabidi uiname kiasi. Good. Wow, this is good. Mungu akubariki sana kijana.
Fuata sasa, wakimaliza wanaofuata ni Kalabatis. Direct ni kupeperusha bendera sasa. Asante. Asante. Very good. Wanaondoka. Jonathan, naomba sasa. Okay. Karibu. Long bases Kalabatis, ai, anatembea vizuri sana. Mungu awabariki sana vijana wadogo ambao mmejitolea sana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mnahitajika sana. Roho ya unabii nasema nyinyi ni mkono wa kulia katika mambo ya Injili. Mungu awabariki. Muwe waaminifu kwa utendaji kazi ya Mungu, maana tunaelewa kwamba siku ya mwisho tutavikwa taji, na hivi karibuni Yesu anarejea na taji mkononi, na kila mtu kulingana na matendo yake atavishwa taji. Barikiwe sana. Wow, this is good. Wana Adventure wamefika katika flag post yao, wana Pathfinder pia, wana Ambassador, kila mmoja amesimama katika waride yake katika flag post ili kwamba akaweze kufanya sehemu yake. Sasa ni kuomba nafasi mgeni mkuu kwamba akaweze kuwaruhusu hawa vijana wakaweze kufanya sehemu hiyo ya kupeperusha bendera. Kuanzia sasa ni dakika 5 peke yake tumalize sherehe hii. Jonathan ameomba nafasi. Natumai kwamba mgeni mkuu atakubali. Amekubali, asante sana. Very good. Kwa wale ambao ni wageni, hivi ndivyo tunafanya. Kila mmoja na heshima zake, lazima apokee heshima hizo. Walio katikati ndio wanasimamia waride katika mwaka huu wa Camporee ya mwaka wetu huu. Watafika hapa mbele, kisha ataanza kuamrisha kulingana na vile inahitajika. Asante sana, asante sana. Thank you. Kinanda sasa, punguza sauti pole pole. Pole pole. Asante sana, asante sana. Kwako Jonathan.
Attention! At ease! Attention! Color parties halt! Color parties right turn! Parade, present your arms. National anthem.
O God of all creation.
Order your arms. Color party in charge of AY, march forward and perform your duty. Present your arms.
Thank you. Inayofuata ni bendera ya tatu.
Order your arms. Color party in charge of Ambassador, march forward and perform your duty. Present your arms.
O AYS mashahidi wa Yesu.
Inayofuata ni bendera ya nne, bendera ya watafuta njia.
Order your arms. Color party in charge of Pathfinder flag, march forward and perform your duty. Present your arms.
Oh, we are the
Adventure flag, march forward and perform your duty. Present your arms.
We are adventurers.
Bendera ya mwisho ya adventure. Najua wao lazima tufanye pole pole, ni kawaida yao hiyo. Asante, pandisha hadi mwisho. Good. Tuvumilie kidogo. First aiders, twende mkono wangu wa kulia, tusaidie pale.
Order your arms.
Asante.
Pay attention.
Sasa ni maombi. Tunaomba Pastor George aweze kutuongoza kwa maombi.
Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu, tuna kila sababu ya kulisifu jina lako kwa sababu ya muda wa juma lote tulipofika mahali hapa, umesimama pamoja nasi ukiwa kiongozi, ukiwa mwelekezi na ukiwa mlinzi wetu katika mambo yote ambayo yamefanyika tukiwa hapa. Leo hii ikiwa sabato yako takatifu, wakati ambapo tumejiandaa kulisikiliza neno lako, tunaomba Baba yetu useme na mioyo yetu, nasi tuweze kukusifu na kukutukuza milele na milele. Ninaukabidhi mkutano huu wote katika mikono yako, wakubwa kwa wadogo. Baba yetu, uweze kuwa katikati yetu katika ibada hii. Roho wako akiwa mwalimu atufundishe siri zote za neno lako, nasi tuisikie sauti yako na utuandae kwa ajili ya ujio wako. Tunajua kweli unakuja upesi sana, na unahitaji kwamba kila mmoja awe tayari kupokea thawabu ambayo umeiandaa kwa ajili ya watakatifu na ambao watakuwa washindi katika safari ya imani. Basi Baba yetu, tunaomba upendo wako utawale katikati yetu. Ongoza ibada hii hadi mwisho, ukiwasimamia Pathfinders wetu na adventurers wote. Baba yetu, tulitukuze jina lako. Viongozi wa idara hii pamoja na wageni wote na washiriki ambao wamejumuika pamoja nasi katika ibada hii, tunaomba Baba yetu, mbingu yote ishuke na ikae pamoja nasi. Tuongoze hadi mwisho wa programu zote, kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Thank you. Watu wanaweza keti, lakini walio katika waride wasimame hivyo.
Kalabatis attention. At ease. Attention. Left turn.
Anawaondoa Kalabatis.
Forward march.
Smart long faces kwa sababu ya muda. Tutamuona akiomba mgeni mkuu nafasi kwamba mruhusu ni kwamba akaweze kukawaa waride hii. Jonathan, naomba Jonathan aweze kufanya kwa Haraka kwa sababu walio katika waride wamechoka, na ninaomba tu kwamba nikuamrishe sasa kwamba utapita laini moja kwa wana adventure, upite kwa guard of honor laini moja, ukifika kule mwisho urudishe mgeni. Unajua hana huo uzoefu, na kuomba tu. Siku ya leo tungependa kuwatangazia mliofika hapa kwa ajili ya kuabudu Mungu kwamba tuliamua mwaka huu tuje upande huu kwa sababu ya kazi tuliyoanzisha mwaka 2019 wakati ambapo tulikuwa na Camporee kule Tumoi. Kuna kanisa lilianzishwa pale na vijana wadogo hawa. Tumekuwa tukija pale kwa ajili ya kulimaliza, lakini bado hatujalikamilisha. Tunashukuru Mungu kwa hatua ambazo ametembea pamoja nasi. Sasa tunawaomba wageni mliofika kwamba sasa siku ya leo tunahitaji sana kufanya kamchango kidogo tu kwa ajili ya kanisa lile likaweze kukamilika. Jana viongozi walienda pale pamoja na watafuta njia, wakaliona pale limefika. Sio wote tumefika pale. Wageni wote tunawaomba sana, tunawaomba. Watoto tumeelewana kwamba watatoa shilingi 10 10 10. Tuko takriban watoto 2000 hapa. Obvious tuko na 20,000. Naomba tu, tunawaomba sana mkaweze kufanya jambo kwa ajili ya lile kanisa, hivi kwamba tunapoondoka katika mkutano huu iwe kwamba lile kanisa limekamilika, tuelekee kwingine, kwa sababu tunahitajika mahali kwingine kwa ajili ya kazi hiyo. Lile kanisa mahali ambapo limebaki, wale ambao hatujafika pale ni floor peke yake pamoja na vioo pamoja na rangi. Tunaomba sana watoto, tulielewana kwamba ile roll pop ya shilingi 10 leo wasikule, hata kesho wanaporudi nyumbani tunaomba tu kwamba watoe shilingi 10 10 10. Lakini ikiwa una 20 usije ukaomba change. Tunaomba tu ukaweze kutoa fedha hizo kwa ajili ya ujenzi wa kanisa lile. Naona pale wamefika mwisho, sasa watarudi hapa. Naamini kwamba Jonathan anaendelea kumfahamisha mgeni mkuu kwamba hatujaja pande hii bure hivi tu, bali tumekuja tukiwa na lengo fulani, na lengo hilo ndilo tunataka Mungu wetu akaweze kulitimiza kupitia kwetu, kila mmoja aliye katika mkutano huu. Msijali sana, tutakapomaliza tutaelekea pale kwa kivuli, tutafanya mahubiri pale kwa kivuli. Msishangae. Asante mgeni mkuu kwa sababu ya kukubali hivi kwamba ukaweze kukawaa waride hiyo. Hata wale hawana scarf tuliwaambia hiyo 100 msinunue scarf. Hiyo 100 iende kwa ujenzi wa lile kanisa. Mahitaji yaliyo katika hiyo kanisa ni mengi. Naomba tena nikuamurishe kwamba mgeni mkuu atakapofika kwa dais hapa mbele, naomba tu kwamba ukawaondoe wana adventure peke yao pamoja na Kalabatis peke yao wapite hapa mbele, mkutano wote ukasimame hivyo, hatutaweza kuwapitisha wote. Mgeni mkuu, sasa hii nafasi ni yako, kaweze kusimama hapa. Good. Sasa watamuomba nafasi kwamba turuhusu tu. Asante sana. Sasa atapitisha wana adventure peke yao pamoja na guard of honor peke yao. Nakuomba sana Jonathan, nakuomba sana, vikosi viwili peke yao kwa sababu ya muda, vikosi viwili peke yao. Wana adventure wameambiwa wageuke kulia, ndio wao wanaondoka. Hao ni miaka 4 hadi miaka 9, mgeni wetu mkuu. Okay. Ndio hao wanakuja licha ya kwamba ni wadogo, lakini wanajielewa, wanajua kitu wanachokifanya.
Barikiwe sana. Barikiwe sana. Watafuta njia mturuhusu. Hamtaweza kupita hapa mbele. Kumbuka mchana tuko na sehemu hii tutaifanya. Mungu awabariki kwa sababu mmekubali. Wana adventure ndio watapita pia na Guard of Honor, please mturuhusu tu wapite hao pande hiyo mbili peke yao. Nasikia wana ambassador wanalia sana kwamba tunawaomba mturuhusu. Wana ambassador tunawaomba tafadhali, kwa sababu mbele tunawaomba tu.
Nionee hapo kidogo.
Ninawaelewa wana ambassador, ninawaelewa. Ninaomba tu mturuhusu kwamba hamtaweza kupita. Nikijua kwamba mtapita kwa haraka, basi nitawaruhusu. Sasa naomba mtoke hivi niwaone pande ile Guard of Honor wanapopita, nanyi mpite kwa haraka please. Very good. Najua kwamba tukifika kule kwa kambi ndio hao wanafuata wana adventure. Mungu awabariki sana, mmekuwa wavumilivu sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Tungewaacha wote, lakini hawa wana adventure hatungewaacha.
Asante sana. Basi wanaozidi kuondoka mbele yetu ni wana wafumbuzi, na bila shaka kikundi cha pili kitakachoingia wana Guard of Honor, bendera zetu.
Katikati yetu kuna mgeni wetu ambaye ameweza kutoka nchi ya Malawi. Kuna mmoja wetu ambaye ametoka kule Malawi. We are a team of internationals. Usikie huru, feel free.
Asante sana basi mwenzangu, na basi wanao kanyaga mbele yetu kwa mwendo wa taratibu kabisa ni wana Guard of Honor kweli, wakiwa shatoa heshima yao, na basi nao wanaweza kuondoka katika gwaride letu kuu. Na basi maana muda si muda, maana tumo karibu kutamatisha gwaride letu kuu. Na basi wanaoingia kwa mwendo wa nyuma kabisa nao ni wana mabalozi, kama jinsi unavyoona walipo katika sare zao rasmi zinazozidi kupendeza. Na basi kikundi cha tatu nacho kinaingia kwa minajili ya kuweza kupeana heshima zao. Na basi naye anatoa heshima yake. Na basi ningependa tuweze kukanyaga mwendo wa haraka kabisa kwa minajili ya kuweza kuokoa mazao yetu. Tafadhali tukanyaga kwa mwendo wa haraka kabisa, ndiposa tuweze kuondoa gwaride letu kwa haraka kabisa, maana programu yetu ya siku ya leo maana imeshikana kabisa, maana tunavyojua leo ni siku ya Sabato na tena ni siku ya mwisho katika uga huu wa uwanja wa Sigor. Na basi na kikosi kinachoingia ni wana mabalozi ama wanaojulikana wana ambassadors, kama jinsi unavyoona katika bendera zetu, ikiwa ni bendera ya tatu ambayo inaweza kuwakilisha, na basi ndio wanazidi kuwakanyaga. Na basi mwingine anayezidi kuongoza si mwingine naye ni kaka Barosi akiwa anga kabisa.
Naomba singetaka wana ambassador ndio walikuwa wa mwisho. Naomba tafadhali Jonathan, naomba tu kwamba uniruhusu kwamba wana ambassador wawe wa mwisho. Please, please, kwa sababu ya muda, please. Naomba tu please. Naamini kwamba tulielewana. Naamini kwamba tulielewana. Msipite tafadhali. Naomba kiongozi uwe pale uwakumbushe. Maana labda hawajaelewa kwamba sihitaji mtu mwingine aje. Wageni wamechoka, watafuta njia, ona wameketi wote kwa sababu ya muda tu, na leo ni Sabato, masaa imeenda, tunahitaji mahubiri. Masaa ya mchana tuko, masaa ya mchana tuko, na kila station ilipata nafasi nzuri sana ya kufanya sehemu hii. Mungu awabariki sana. Asante.
Na basi wanaopita kwa awamu ya mwisho ni wale waliokwisha kupeperusha bendera zetu, ambapo ni kikosi cha mwisho kupita mbeleni kwa minajili ya kuweza kuingia katika ratiba ingine.
Basi Jonathan, naomba sasa ukaweze kushukuru wageni na kuwaomba sasa waweze kuketi baada ya hawa kumaliza kupita. Tunapomaliza hivi, anapotawanyisha watu wote, tunaingia katika kukusanya. Mtasimama kidogo tu, mtasimama kidogo tu, mtasimama. Jonathan, naomba kwamba unapomaliza kupita waulize wageni kwamba sasa waweze kuketi. Asante sana. Asante. Asante, naona pastor amefika hapa mbele na sehemu inayofuata sasa ni ya hiyo kukusanya special offering kwa ajili ya lile kanisa. Hatutakaa kwa jua, tunaelewa kwamba kama mngekuwa na heshima kidogo tu wageni watoke hapa mbele, kisha tutaenda pale chini mahali ambapo kuna kivuli. Tunaelewa umechoka sana kwa hili jua. Don't worry. Asante sana. Sasa Nyang'ate atakuja hapa mbele kuwashukuru wageni na kuwaambia sasa mnaweza enda mkaketi. Simama tu, simama tu wageni.
Na basi komanda mkuu na basi ataweza kuwafundisha ama kuondoa wageni wakuu kwa minajili ya kuweza kupata viti vyao basi. Na basi jinsi unavyoona tunakaribia kufika tamati katika awamu ya leo. Basi nasi tunapo